Bana, leo hii Zuchu ametushtua sana na jambo hili ambalo limetokea, na unajua mara nyingi sana Zuchu pale nyumbani kwake anapendelea sana kuishi yeye pamoja na ndugu zake, na ukienda leo utakutana pale na ndugu wa Zuchu kama 8 hivi, lakini pia mama mzazi wa Zuchu ambaye ni Khadija Kopa anapendelea sana kwenda kwa mtoto wake pale anaishi, na mara nyingi sana sasa hivi Khadija Kopa anakuwepo pale nyumbani kwa Zuchu kwa sababu anakuwa ni mtu mwenye furaha sana akiwepo na mtoto wake, na hawa ni marafiki wakubwa sana. Sasa leo hii hapa bana, Zuchu ametusimulia jambo ambalo limeshawahi kutokea. Anasema kwamba jambo hili lilitokea na alifanyiwa na mama yake mzazi Khadija Kopa, na hilo ni jambo ambalo kila mmoja ameshangazwa sana, na inasemekana kwamba Zuchu ni mtu ambaye ana hasira sana. Unajua, kwa story ambazo hadi sasa hivi tumesikia, Zuchu ni mwanamke ambaye ana hasira sana, ndio maana akikosana tu na Diamond Platnumz huwa anachukua maamuzi mabaya sana. Ataenda nyumbani kwa Diamond Platnumz pale atafanya fujo na vitu kama hivyo. Sasa leo hii Zuchu ametusimulia mkasa mdogo tu kipindi hiko ambacho yupo mdogo, akigombana na Khadija Kopa au akipata hasira yeyote, mtu akimuuzi na vitu kama hivyo, basi moja kwa moja Zuchu anachukua kisu cha ugali kile, anakuwa anajidai kama anajiua. Sasa Zuchu ameandika maneno yafuatayo. Amesema alipokuwa mdogo alimwambia mama kwamba anataka kujiua, na alishika kisu cha keki au cha Blue Band kile, na baada ya hapo Khadija Kopa moja kwa moja akachukua kile kisu cha Blue Band na akampelekea Zuchu kisu cha kweli, akamwambia kama unataka kujiua tumia hichi hapa kisu. Hilo ni jambo ambalo Zuchu anatuhadisia mkasa ambao ulimtokea enzi za zamani hizo, na anasema kwamba Khadija Kopa alikuwa anampelekea kisu cha kweli aweze kujiua kama kweli anadhamiria kujiua. Hiyo ni story ya zamani, na Zuchu anacheka jinsi ambavyo alivyokuwa ana maamuzi ya hasira zamani na vitu kama hivyo. Ndio maana leo amependelea kushare na sisi story hii kipindi hiki alivyokuwa mdogo, na anasema kwamba hilo ni jambo ambalo alikuwa anafanya mara kwa mara, alikuwa anajitishia kujiua na vitu kama hivyo. Lakini Khadija Kopa ambaye ni mama mzazi wa Zuchu alikuwa anamwambia bwana, itabidi uchukue kisu cha kweli na usitutanie hapa. Hilo ni jambo ambalo limetokea. Basi hebu niambie hapo chini kisa chako au mkasa wako wa zamani ulivyokuwa ukipata hasira labda na unatishia kujiua na vitu kama hivyo. Hebu niambie hapo chini na tukutane tusome stori zote za hapo chini za zamani, ilikuwaje kwako? Bana, hili jambo limeshangaza watu wengi na limefurahisha pia, kwa sababu Zuchu anaonekana kuanzia mdogo alikuwa ni mtu ambaye ana hasira sana. Tukutane hapo chini. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari na story mbalimbali. Asante sana.